Wanafuatiwa kwa karibu sana na Sepu Division, ukipenda kutoka administration, wakiwa na mapambo mazuri pale.
Maendeleo ambayo tutashughulikia ni mambo ya elimu, mambo ya afya, kazi kwa vijana, mambo ya wamama na pia wale wote ambao wako na fursa ya kufanya biashara hapa Kakamega watapata kazi bila ubaguzi. I want to laud the national government for committing to unbundle, cost, transfer all the devolved functions with attendant resources to all the counties so that we can enjoy the full fruits of devolution. There is indeed a need to enhance resources that are available to the devolved units in order to provide the critical services required by all Kenyans.
We only depend on one economic activity ili na sustain hii county, hiyo ni Masinde Muliro University. We want to stabilize Mumias Sugar Company ili iwe the second economic activity ya hii county, itusaidie sisi watu wetu wa Kakamega. Na nikisema hivyo, tumekuwa na mheshimiwa Baraza kule Mumias na tumesema ule mwekezaji wa Mumias Sugar Company asilete wafanyikazi kutoka Uganda waache kufanya kazi hapa Mumias Sugar Company. Tunataka watoto wetu wa kaunti hii wapate opportunity ya kufanya kazi kwa hiyo factory.
Bei ya chakula imeenda juu. Saa hii kwa historia ya Kenya mfuko wa mahindi umepita 6,000. These are very difficult times. Mimi kama mama wenyu wa county, wiki jana niliweka mswada kwa bunge yenye nataka government icompel watoto wetu wapate chakula kwa shule.
Ile unity ambayo umeonyesha kufanya pamoja, wengi hawakuwa wanatarajia, lakini wanasema ashame the devil where necessary. Congratulations the two of you for the unity that you have demonstrated in this Kakamega County.
Mahali tufanye kazi kama kitu kimoja, tufanye kazi na Rais Ruto saa hizi, manake yeye ndio yuko, na kama ningelikuwako mimi mwenyewe pia mngelifanya kazi na mimi, na nikiwa Joshua, manake mzee tunatembea naye ako India, tunaongea naye kila siku. Mzee ndio Musa ameenda polepole, mimi nimejitolea kutembea na mzee polepole niwafikishe Canaan, mahali mimi natoka. Askari polisi wanakaa kwa nyumba ya nyasi, abasikari bendangala siabamenya mtu nyumba tu nyasi. Mimi mwenyewe nilikuwa askari kule Kiganjo, nilianza kama constable, na ningeliomba wabunge wote ambao wako hapa waangalie maslahi ya askari polisi.